Bwana Yesu asifiwe. Mnaongeaje ni kama mna power bwana? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wananisaidia kufurahia? Wenye wivu hamna bahati. Leo sehemu yenu imefungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kibinafsi ninamrudishia Mungu shukrani sana. Na kuanzia hapo kuna maneno kadhaa ama kiasi ikiwemo ndani mwa vote of thanks ambayo nataka kuyanena hapa, kwa hivyo yasikize kwa makinifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza, tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka uliopita, ilikuwa ni Jumapili. Amen. Unabii ulikuja ukasemekana kwamba kitu kama hii itafanyika. Si imefanyika? Niliambiwa ya kwamba inakuja haraka upesi. Na nikashindwa, itakuwaje? Bwana ametenda. Kwa hivyo nashukuru sana nabii wa Mungu. Yule mama hata mkiona si mrefu sana, mumheshimu tu. Wacha amke huyu mama yetu. Mimi namheshimu sana kwa sababu hii ni unabii ya pili ambaye inatimia katika maisha yangu kutoka kwake.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So ninamshukuru sana katika kazi ya Mungu ambayo anafanya. Bwana akulinde, akutie nguvu, akupatie kibali, akuwezeshe kutembea katika utakatifu ili ukaweze kutumika jinsi yeye mwenyewe anataka kwa maisha yako. Mungu akubariki. La pili, nataka kushukuru watumishi wa Mungu. Yule mtumishi ambaye hayuko hapa lakini lazima nimshukuru, anaitwa Overseer Pastor Simon Simiyu, yuko kule Bungoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulipoanza hii shughuli pamoja na yeye, kwa hakika alienda beyond utumishi, akaingia tena katika sehemu cha wazazi kutupatia mawaidha. Mpaka dakika ya mwisho huyo mtumishi amewacha shughuli zake, anatumia resources zake, tukienda pale anatumia gari yake kutubeba tukienda katika hiyo shughuli, mpaka siku ya mwisho Thursday tulipomaliza shughuli za huko nyumbani. Mpigie makofi mazuri hata kama yuko. Si amefanya kazi mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. La tatu, nataka nishukuru sana watumishi wa Mungu, Evangelist Justus Gospel na Pastor Newton Harvester. Walihakikisha kwamba mimi niko katikati. Nikipiga macho huku, mwingine ako huku. Nikiangalia huku, mwingine ako huku. Katika safari zote hawakuchoka, hawakulalamika. Wakatumia resources zao, wakaacha kazi zao kwa sababu tu ya mimi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakika Mungu awatende mema.
Amen.
Mungu awabariki sana. Nimeona Mungu katika hii shughuli. La nne, nataka nishukuru sana mchungaji wa mahali hapa, kwa sababu haya ni mambo ambayo Mungu alionyeshana miaka zilizopita na yanakuja yanatendeka. Na alipopokea ujumbe akawasilisha mbele ya kanisa akiwa positive, kanisa ikapokea. Kwa hivyo nashukuru kanisa nzima pia kwa kusimama na sisi katika hii shughuli yote bila kunungunika, bila kulaumiana, bila kujipendekeza na kusema ya kwamba kama sio mimi. Yote ni nyinyi mmefanya hii siku ikakuwa hivi. Mungu awabariki. La mwisho, kanisa letu la Kibra wakiongozwa na hawa watumishi wa Mungu ambao wako hapa. E Bwana, viti vya watumishi imejaa na watu wa Kibra. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawashukuru sana kwa sababu wakati mlipokea ripoti, nimeona kwa matendo siku ya leo mumefika, mumesimama na mimi. Wacha Bwana akawainue nyinyi pia. Ikiwa Bwana atapeana mwelekeo, niko tayari kukuja mbio. Bwana akipeana, usitoke hapa uanze kumeza mate za peremende ila hali kwa mdomo hakuna peremende, uingie katika dhambi, itakuwa ni hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Enda kulingana na mipangilio za nani? Za Mungu. Kwa majina naitwa Evangelist Stephen Shine. Bwana awabariki. Ninaambiwa kwamba huyu mrembo wangu pia anafaa kuongea. Wacha wasalimie msikie sauti yake. Karibu.